Welcome to Mkenya TV where we educate, we entertain, the most importantly, we learn. Karibu tena kwenye Mkenya TV. Leo mazee tumeamua kutembea mpaka Laikipia. Tuko Laikipia, tumepatana na jamaa fulani sana manze, anafanya not gospel, anafanya nyimbo za mapenzi za secular za Kimasai. Unaweza imagine ngoma ya mapenzi ya Kimasai. Welcome again to Mkenya TV. Leo tuko na yeye hapa, tunataka tupige na yeye story, atuambie anaitwa nani, alianza mziki lini, na bro, kwanza tuanze na majina yako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Sangster. Naitwa Sangster Mayiani.
Sangster Mayiani.
Yeah.
Sangster ina mean?
Yeah.
Sangster ina mean nini? Inamaanisha nini?
Sangster, my full names naitwa Sangao. But nikakata tu jina Sangao, I cut it to Sang, alafu nikaweka star wa, alafu wa ma sasa, then Mayiani is, yeah, Sangster.
Oh, wama. Oh. Sangster. Oh.
Yeah, jina yangu Sangster imetoka kwa jina Sangao.
Yeah.
Short form Sang, alafu star.
Okay. Okay.
Sasa Mayiani na in family, I'm from Mayiani family.
Okay.
Yeah.
So tuambie Sangster ni nani?
Sangster ni msanii. Sangster pia ni beste. Yule tu msee wa kawaida, si ati msee mwingine ati anaringa au nini.
Okay. Okay.
Pia ni msanii, piga ngoma za secular.
Okay. Okay.
Ngoma zangu na nilianza muziki juzi tu last year, mwezi wa 4.
Okay. Okay.
Piga ngoma zangu moja mbili hapo, sikuwa nimetambua talanta.
Okay.
But in fact after nimepiga piga ngoma yangu ya kwanza nikarecord, nikapewa psych na marafiki, familia, nikashika sasa nikaona this talent is good.
Okay.
Then nikaamua kuproceed sasa kutoa ngoma zingine, nikashoot ma video na nimeamua kuifanya sasa, it's my career.
Okay. So music is your career. So unataka kuniambia ulianza muziki last year April, eh?
Yeah.
Sasa ushashoot mpaka vida.
Yeah, nilianza si video moja na then nimefanya performance, nimefanya na maproducer kali kali. Yeah.
Okay.
Yeah.
We. So tuambie ngoma yako ya kwanza inaitwaje ama ni gani?
Ngoma yangu ya kwanza inaitwa Enaboisho Engolon. Kwa Kimasai inamaanisha
Hizi lugha yake. Kwa Kimasai inamaanisha?
Enaboisho Engolon inamaanisha umoja ni nguvu.
Sorry?
Umoja ni nguvu.
Oh, umoja ni nguvu. Okay.
Yeah, sasa Enaboisho Engolon, umoja ni nguvu.
Umoja ni nguvu.
Yeah.
Iko na video, si ndio?
Yeah, ndio iko na video yangu sasa, video yangu ya kwanza na ndio ngoma yangu ya kwanza. Nilirecord April, nikakaa 2 months nikashoot video yake. Nikakaa another some days nikarecord audio zingine. Lakini bado hizo sijashutia video, ni performance tu ndio nimepiga.
Mapiga piga.
Yeah.
Si wase, mimi natamani tena kusikia hiyo ngoma ya Kimasai ya mapenzi. So wacha tusikize hii ngoma ya Kimasai ya mapenzi kwanza. When we come back atuambie tena ni ngoma gani next amefanya hii mwaka, ameplan aje mazee. Ni Mkenya TV, keep it locked. Wacha tusikize hii ngoma ya Kimasai ya mapenzi.
Alex Studio. Sangster Mayiani, Laikipia Warrior, Enaboisho Engolon. Ndi hoi, yalaleyo, ndi hoi, yaleyo, ayanai boroshoke, ndi yaleyo, ajigoni Laikipia, ndi yaleyo, ajetumirikori, ndi yaleyo, ajeshirita ntawuang, ndi yaleyo, ngungusiang onkera, ndi yaleyo, ndi hoi, yaleyo, ndi hoi, yaleyo. Meme, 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 meme. Ayanai boroshoke, ndi yaleyo, kulungonyek abori, ndi yaleyo, enaparrungosheke, ndi yaleyo, sinaloti Laikipia, ndi yaleyo, onyayie nkumar murran, ndi yaleyo, tenebo ontawuang'ai, ndi yaleyo, ndi hoi, yaleyo, ndi hoi, ndi yaleyo, ndi hoi, ndi yaleyo. Meme, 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 meme. Onkapalikita, ndi yaleyo, tenebo onkusialai, ndi yaleyo, entapal mirata enkop,
Yaleyo, Shakitar musungu, yaleyo, Nguluwe Laikipia, yaleyo, Naparunga shege, yaleyo, Alukungwanare, yaleyo, Ngututa barberi, yaleyo, Maroro yodala, yaleyo, Sharatai natubuli, yaleyo, Abika bugilgiyo, yaleyo, Anangera yolgena, yaleyo, Hoi, yaleyo, hoi, yaleyo, hoi, yaleyo.
Welcome back to Mkenya TV. Manze Anabosho Ngoro. Anabosho Ngoro.
Engolon.
Engoron.
Yeah.
Allah, sawa. Anabosho Engoron inamaanisha nini?
Inamaanisha umoja ni nguvu.
Sasa.
Without umoja hakuna mahali tunaenda.
Umoja ni nguvu. Okay. Okay.
So ni kama in our local areas we are different any tribes, na tunaona kila tribe inaenda kivyake, ingine inaenda kivyake, ingine inaenda kivyake, so hiyo inaleta picha mbaya.
Okay.
But mimi as for that time nikaamua acha nifanye hivi. Nilikuwa natafuta, I wanted to act first of all, venye nitaact kuunganisha watu, but unfortunately sasa resources zikaleta shida, mambo na kamera nini nini. Nikasema acha nishughulike, nitafute sasa nipige mziki naye nione kama hiyo message inaweza fika mapema kabla sijapoteza content. Ndio nikaenda kurekodi ngoma yangu ya kwanza.
Okay.
Yeah.
So, Sunstar.
Yeah.
Hebu tuambie mbona uliamua kufanya muziki?
So far mimi sikuwa najua mimi ni msanii, but utotoni mwangu tangu nilikuwa kiasi hata sikumbuki. Nimeishi kuwa mwimbaji wa hizi local songs, hizi za tradition. Hata nilikuwa mdogo nilikuwa najitengenezea tungitaa za hizi 5 liters, najaribu kupiga piga, but sikujuanga ni this is my talent. Nikang'ang'ana mimi nikaenda tu huko sasa venye napenda kupiga ngoma za hizo local huko nyumbani.
Okay.
Wasi wengine fulani wakanikuta hapo, huko kwetu kuna malodges mingi, wakaanza kuniambia niconnectie wasiokwenda kuimbia wazungu huko kwao. Sasa mimi nikashikia tu hapo hapo, nikawa niko na timu yangu ya muziki, lakini tunapiga tu ngoma hizi za local songs. Sasa nikapiga na lodge moja mbili tatu mpaka zikashika karibu lodge 7. Sasa ndio wakihitaji tu warani wa Kimasai wanapigia Sangstar. Sangstar tafutia warani, mimi nawatafutia warani kama warani 20 hivi, natafutia kama warani 15 na maladies wa 5, wanaenda wanapiga muziki, wanaenjoy sana sana hizi kama Christmas, tarehe 1 wanaenjoy. Na pia mimi nikapata surprise. Sikuwa najua sasa mimi sasa nitakuja kuwa msanii, but nyumaye nilikuja kuona hiyo sasa hiyo hakuna unity area yetu Laikipia, Isiolo, Samburu, yani watu wanaenda tribes. Mimi nikaamua let me join these people by kuimba ngoma ya kuwaunganisha. But sasa nikajaribu, nikasema hebu nijaribu kujaribu hivi, ngoma yangu siku ya kwanza kutu kufika studio nilirekodi Isiolo, jamaa anajiita Alex Blossom Studios. Huyo ni producer wangu wa kwanza na sijai change producer. Unaitwa Blossom Studios, lakini alihama Meru, alihama Isiolo, ako saizi Meru.
Hapo Meru.
Ako Meru.
Okay.
Sasa nikarekodi ngoma yangu ya kwanza hapo na nikaona si mbaya. After tu kurekodi ya kwanza, venye tu nimepost online before hata nifike nyumbani, nishabukiwa. Nikaanza kupiga my event. Nililala tu nyumbani, asubuhi yake nikaenda event. Hata sikuwa najua kuperform, sikuwa najua kufanya nini, but nilipiga event, watu wakashangaa. Juu sikuwa na uoga, juu nimezoea sasa ile za local.
Yaani umetoa ngoma siku ya kwanza na bado yani ushabukiwa unaenda ma event.
Yeah. Nilibukiwa tu, hata sikuwa nimefika nyumbani, walikuwa wamepanga, wakachukua gari wakanibebea my instrument. In fact huko kwetu kulikuwa na wasanii wengine, lakini mimi sikuwa najua muziki inasaidia nini. Nikufika huko nika connectiwa system, nikapewa mic, nikapiga. Sasa shida ili ni mali nilipea promotion, nilipiga ngoma yangu akaanza, watu wote wakalia. Hata kina dad nini nini wakaanza kulia. Nikashindwa, what is this? Mimi nilidhani mimi nimeimba ngoma mbaya, but wao venye nilikuwa nawapea hiyo message ni kitu imeishi kwa maroho yao. Sasa wanasema this, huyu mtoto anaongea tu totally the truth. Sasa hiyo kitu inawauma mbadi wanalia. Sasa wakanipea psych, wewe ng'ang'ana, wewe ng'ang'ana, imba ngoma zako na Fact sasa hapo ndio mimi nilishikia rhythm, nikaamua kupiga, nikatulia tulia. For that time nilikuwa form 3.
Nikuulize, venye ulibukiwa hivyo, wakati ulitoa ngoma ukapata ukaanza kubukiwa ukakuwa na ma event.
Yeah.
Hizo event ulikuwa unalipwa?
In fact mimi nilikuwa nashangaa juu hata it's not me but the grace of God. Juu event yangu ya kwanza nililipwa. My first event.
Unaweza tamani kuambia wana Mkenya TV nilipwa ngapi ama ni secret yako?
Siwezi kataa kusema because it's ni kitu nilianzia hapo na nimekujia maisha ikaenda ikibadilika. For that time mimi event yangu ya kwanza nilipwa 6000.
Hii ni pesa nyingi bro, kianza sana.
Hiyo ni pesa mingi sana, hata mimi nilishtuka. Na kuna nyingine walinipiga tu surprise, "Eh bro, umetoa ngoma kali." Mwingine akanitumia 10,000. Na hapo nikajua sasa, sasa hii muziki sasa nitaishika hivyo. Sasa nikapiga, after nimepiga event ya kwanza, mahali nilienda kupigia hakukuwa na network. Wakati tulirudi masaa ya jioni, kufika kwa network, nikapigiwa simu ya pili. "Bro, kuna event, hata usilale nyumbani." In fact sikulala nyumbani, nikaamka tu in sasa area yetu, nikaenda nikapiga event mpaka jioni. Hiyo nililipa pesa kidogo hivi 3000, but at the end of the 2 days nilikuwa na 9000 kwa mfuko yangu. Na nilikuwa siku 3 kama nimetoa ngoma yangu.
Basi God bana, God anakupenda basi.
Ni God.
Mimi nilikuwa msanii kitambo bro. Ngoma zangu hakuna siku niliwahi event kwanza.
Guy.
Nilisikizanga tu mimi na familia.
Ay, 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 ay.
Nikaachana na muziki. Nikasema acha nipige na story na wasanii kama nyinyi. So journey yako ya muziki imekuwaje? Umeanza muziki April, unaona muziki ya Kenya inalipa ama ni aje?
So far mi sijaingiana sana na ma online nini nini, but kenye nilijua hata wakati nilikuwa record ngoma yangu ya kwanza nilikuwa chini, hata sikuwa na simu ya kuingia online, nilikuwa na kabambe tu. Ngoma zangu nilikuwa naweka tu kwa memory card. But sasa nimepata masiki ama wasee, nikanunua simu, nikafungua channel YouTube. Mimi nikaiangusha tu ngoma yangu hapo. Venye tu nilirecord kwa studio, nikachukulia kwa video, nikaiweka hapo na sound hiyo tu audio. After some 2 months nikaishoot video yangu, nilishoot na jamaa anaitwa Babji kwa Isiolo. Sasa niweka video YouTube, sasa hapo ndio niliona promotion, nilikuwa na text hata outside the country na ma friends wangu tu wenye kutoka huko nyumbani Dubai, Tanzania. Na mimi muziki yangu imekuwa mzuri so far juu niliambiwa ng'ang'ana kwanza na shule, nimalize shule. In fact sasa mimi nasemanga talent is like drugs. Ni kama drugs. Huwezi ifisha bro, ukiingia imeingia.
Huwezi ifisha. Ita explode. Imeingia.
Mimi sasa nikajaribu kunyamaza, madada akaniambia, "Ah, wewe ng'ang'ana, Mungu atakusaidia." Mama pia, mama alikuwa anapenda sana nipige muziki sana, lakini alikuwa ananiambia ng'ang'ana tu. But mimi nikang'ang'ana.
Na nani mwenye hapo anapenda ukipiga muziki?
Mom hakuwa anadhania naweza I can
Your mom. Unaweza haribika because they were believing like music ni za watu wanatumia ma drugs nini nini.
yeah.
Okay. So ni challenges gani umeface so far kwa music?
So far challenges kwa music, sisema ni mob na sitasema si mob, but because there is challenges. But first of all, kila kitu ni Mungu. Kila kitu ni Mungu. Ukiweka kila kitu mbele ya Mungu, hakuna kitu itakuwa ngumu.
Yes.
So challenges mimi nimeface so far ni hizo my events.
Okay.
Nilienjoy event wakati ya kwanza kwanza, but after nyumaye kuna wasanii sasa wanaanza kuchipuka kuchipuka, sasa kukawa na competition between like KPS, Samburu, Isiolo competition. Lakini sasa mimi nikasemanga I'm not sitaki kuingia kwa competition because nikiingia kwa competition I'm doing something which is not good, sababu kushindana na watu kuimba isi, that's not talent. Hiyo ni kushindana na itafika mahali ishie. Mimi nikasema sasa ngoma zangu nitaangalia kitu fulani, niimbe ngoma yangu ku advertise, kukanya vijana wetu waache kupanda vita. Unajua sasa huku kwetu tumetoka Masaini, mahali wasee wanachukua mkuki bado wanaenda kufanya tu ile mambo sasa ya kuchukua ng'ombe na force nini.
Mambo yao.
Sasa I'm after those poor leadership, najaribu kukatana nazo mimi sasa, lakini sasa keti na bishana nao, but I'm trying to advise them.
Okay. Hiyo ni poa.
Vijana wetu wengi wanaingia ma drugs nini, but mi naona hiyo ni kitu inakuja kuangusha jamii na inaangusha pia generation yetu wa sisi young generation youth.
Yes.
Tukianza hivi kuendelea hivi tutaanguka.
Yeah.
Alafu kitu kingine nataka kwa advise music wa talanta si mali ya mali mbaya. Wengine wanasema ukianza kuimba msanii unaanza kutumia drugs, unaanza kuingia tu Other relationship kama devil worshiping, hizo si vitu za talent ama za muziki. Hii ina depend na mtu individual. Lakini muziki so far challenges zile mingi ni kama una job ama una pesa mzuri ya kujilipia studio, hapo ni challenge kwa sababu audio kurecord unaweza record audio na 7000, video unaweza kukuta ni 15 to 20,000, so unaona ni expensive.
Very expensive.
Na msee kama mimi sasa sina job, nimemaliza shule juzi, unaona sasa itakuwa challenge. Sasa but God amekuwa, tumekuwa pamoja, tumesaidiana na my family, tumesaidiana na my friends pia. My friends tena ndio wameniweka mbali juu YouTube walini market my show, nikawa sasa napiga show nzuri nzuri, na I think nikafikiria kitu moja, wasanii wakaanza kuchipuka area yetu, kutoka Samburu, Isiolo, nini, nikaona hawa wasanii venye wanaimba si kitu poa. Juu wana compete, wengine wanatumia vitu zingine na wanaharibiana. Unakuta mwingine anaua mwingine, mwingine anaimba mwingine kumuudhi mwingine. Mimi nikafikiria ni nini tunaweza fanya. Mimi ngoma yangu ya kwanza bado nilikuwa naifuatilia. That's why logo yangu ni one. Nasemanga one, umoja. No tribe, no racism, no anything. Umoja. So far Kenya mahali tumefika sasa ni umoja tu. Na sasa tukijaribu kuenda na politics nini tribe, tutaishi kabisa na tutapotea.
Umoja tu, yes.
Sasa nikaona sasa wasanii, msanii ni mtu ako na followers wengi. Mimi nikitaka zai ku ama saizi msanii mkubwa kama say like Lemarti, our legend Lemarti, akitaka ku divide Wamasai na wao tribes zingine, anaweza ka divide siku moja, just sound yake. Juu ataenda Kenya naudhi, anaona kibaya anaimba, na wao wasee wanachukua mafans wake, na ni ukweli. Si unaona wa divide. Sasa mimi nikaona wasee wakiimba hivi wata divide mpaka familia.
Yes.
Juu mwingine wa Mayiani family akiimba atatu divide.
Okay.
Mimi nikaona hebu nifanye hivi, ni tuitane wasanii, tukaitana wasanii wawili watatu, tukakutana wasanii kama 11. Tukasema sasa sisi tunaweza ungana form hata group band, music band. Sasa wasanii nilikutana nao basi pia watu understanding. Na hata sasa area yetu sasa sisi sema tuko na wasanii wale wakubwa. Area yetu sasa kwanza mahali mimi nimetoka, mimi ndio msanii wa kwanza huko. Na wao wengine walikuwa ma neighbors tu villages. Tukasema hebu tuungane tukaform group inajiita Olakira Lema Music Industry Band.
Hiyo Lakira inamaanisha nini?
Star.
Okay.
Ya ile tu star ya Sangster ikarudi kwa Olakira, yani star. Star ya Ma Family Music Industry Band.
Okay.
Sasa tukaungana wasee, tukaungana wale tukua 11, lakini in fact 6 hawakuwa serious.
Okay.
Wasee watano ndio walikuwa serious. Tukawa serious na wao, tukapiga mziki mziki kidogo, tukaungana. Sasa funds zinaleta shida, pesa. Pesa kwa mziki, ndugu yangu, kama una mali mzuri ya kuangalia, unaweza achana na hiyo talanta na usahau uende hata kazi zingine. But sisi tuling'ang'ana challenges nini nini, tukasema kuna haja tukufe moyo, tung'ang'ane hadi siku yetu tu itafika. Hakika tuling'ang'ana, tuling'ang'ana mali sasa tukawapea tena wenye wakuwa wamejoin band. Sisi tulipiga band tukairegister kwa social service band ya sasa band yetu tu tunaiwaka as a group. That's why hapa tulikuwa na event sasa ya band, si ya Sangster, si ya Willy na wenye sasa band. Na sasa tukawapea wasanii wengine chance wakajoin, and so far we are almost 16 people.
So let me ask you this. Event iko hapa ni ya hiyo band yenu, one of your band.
Yeah, ni ya band. Yeah, that's why hata ukiangalia kwa poster imejiandika Olakira Lema Band.
So nauliza aswa hii event iko hapa aswa ni ya nini exactly?
Hii event iko hapa, sisi tumesema event tuko na ma dancers.
Ni about ni all Masais ama Ma, okay.
Ma dancers, tuko na ma gospel, tuko na ma everything, wasanii wa ma.
Okay.
Tuko na sisi sasa tulifanya hivi, mimi ni msanii.
Okay.
Siwezi imba nikiwa najichukua video.
Okay.
Siwezi imba nikiwa nafanya kazi ya DJ.
Okay.
Mimi ni msanii.
Okay.
Nikatafuta msee kama DJ.
Okay.
Tukaweka DJ wetu hapo. Ni mdogo myang, mwenye ule tu kijana anataka kutrain DJ, tukampick because that is talanta yake.
Okay.
Mwingine ni MC, tukamchukua talanta yake. Mwingine ni cameraman, tukamchukua talanta yake. Tukajoin, tukaform a group.
Okay.
Yeah, sasa event tumeipanga hapa ni hiyo Togetherness na naboisho. That's why tumeisema ni free.
Okay.
Because tungesema pesa fulani, Wamasai wangesema wataingia juu wao nasikia kile inasemekana, lakini sisi tukasema because it's our first event hapa.
But this is the first event.
Yeah, hapa ndio the first event ya Maa Night kufanyika Rongai.
Okay.
Yeah, this is the first one. Na tumesema acha tupige event yetu ya kwanza na tuifanye ikuwe free, tusibague nini ama tusiende kitamaa ya pesa, kwa sababu we want to unite these people. Ndio sasa sheria za band yetu ni kuunite.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Tumekuuliza challenges, umetuelezea challenges ilikuwa like huko unataka hiyo competition ya wewe na wasanii wengine wa Maa, ulitaka mkue kitu kimoja na mfanye kitu fiti, si ndio?
Yeah.
Which is good. So far Sunstar uko na ngoma ngapi?
So far saizi niko na ngoma sita.
Sita.
Yeah.
Ngoma sita. Zote umefanya video ama ngoma ngapi umefanya video?
Nimefanya tu video moja so far.
Moja. Na kwa hizo ngoma zote sita, ni ngoma gani unapenda most?
Yeah. Si sema yenye napenda ama yenye sipendi. Since nikijaribu kusikiza hii ngoma iko different content ya hii ngoma na hiyo ingine. Sasa nikisikiza hii inanipeleka kwa hiyo world yenye nilifikiria.
Okay.
Nikilisikiza kwa hii, lakini ile napendanga sasa ni sema nikisikiza saa hizi si eti sipendi ngoma zangu, ni ile ya love niliekanga kwa sababu hasa kama uko na stress zako ukisikiza ya love unaona itaku Special Dedication to My Love.
Inaitwa je ngoma? Nikuulize.
Yeah.
Ni ya Kimasai ama ni ya Kiswahili?
Yeah, ya Kimasai lakini ni introduction nimefanya na English, Special Dedication to My Love.
Lakini umeandika special. Title ndio umefanya na English.
Yeah.
Okay. Sawa. Tutaisikiza. So, wacha nitoke kwa muziki kidogo bro, sasa nikuingie nikuwe personal sasa. Nimekuwa na wewe, tumekuwa na wewe huko juu tukakaa, tumekaa hapa. Kuna hizi stuff zenye mnaekanga kama hiyo yenye umeweka inamaanisha nini?
Hizi
No. Hii yenye inakaa kama rasta zangu hizo.
nywele.
Yes.
Hizi ni these are traditions. Unaona kama mimi as so far saizi mimi ni Masai.
Okay.
Na ni venye nimeimba ngoma za Kimasai, mbona niimbe tena na nguo zingine ambaye si za Kimasai?
Okay.
Nikaamua acha nipige na culture. I like so much my culture.
No. What I'm asking?
This one.
Yes. So hii ni culture tu umevaa tu kiculture.
Sasa hizi, yeah, hizi ni warani sasa.
Ni kiculture tu.
Si kila mtu anavalia hizi nywele, ni mrani peke yake mwenye hajaoa nini, a full warrior.
Okay. So okay.
Yeah, mwenye sasa anategemewa na jamii kuleta mali, kudefend jamii, nini, kuunganisha. It's the only warriors ndio wanavalia hizi. Mimi nikifika
So hizo stuff wenyewe uvalia for how long?
hizi so far hizi zingine zinaikolewa nasuka nywele zangu naziongeza.
Naweza tamani kuona mkifanya hiyo kitu sana. So bro, nini unaweza ambia Sunstar? Nini unaweza ambia nini mashabiki wako tukimalizia?
Mashabiki wangu sana, kitu ya kwanza ni kuambia nawapenda sana, nawapenda sana because mahali nimefika ni mafans, ni mafans wangu, haki ya Mungu nawapenda sana kwa sababu ukiona kitu unafanya si kila mtu anakupromote, but ukiona ukifanya kitu mtu anakupromote, mtu ako na upendo kwako.
Ni mafans. Okay. Yes.
So pia mimi nawapenda sana, kitu nawaambia tu usi give up in life. Kitu tu utafanya fanya na usiwe na stress ama nini nini kusema nitaanguka kwa hii. Nataka kuambia tu ng'ang'aneni, kila kitu itakuwa successful. The other thing ni mkienda pale channel zangu za YouTube, continue subscribe, share, like and comment pia, utakuwa unanisaidia sana.
Utakuwa umemsaidia sana. So bro, kuna hii show yangu, kuna swali nimeuliza watu, but pole sana kama nitakuwa nimekosea kukuuliza, but sasa kuna venye umenielezea na kuna vitu na understand kidogo natamani uliza Kimasai, but mimi wacha niulize juu ni show na ni desturi, hata nikikosa kuuliza director anaweza cut off hiyo kamera tu hiyo swali isionekane. Swali yangu inakuanga hivi, uko na mtu?
Aje?
Sikia wasanii wapendi kuuliza hii swali wakiwa live. Wasanii ni nini bro? Mpendi kuuliza hii swali kwa nini swali?
Ai,
Uko na mtu?
swali ngumu hiyo sana.
Eh?
So far saa hizi sisema sina mtu, kuna mrembo, lakini bado sasa nilitoka kupendana hivi process sasa sijui sasa sisi nisema niko naye na sijamuoa, but I have a girlfriend.
You have a girlfriend.
Yeah.
Good.
Ako na demu. So bro, nikuulize tukimalizia. Nimesikia wa Masai nyinyi, wewe venye uko hapa hivi, uko na ng'ombe hata so moja? Uko na ng'ombe ngapi?
So far saa hizi sisema ng'ombe niko nazo mingi because tumekuwa na challenges mingi za droughts.
The droughts.
Droughts zimetuangamiza.
Lakini uko na ng'ombe?
Yeah, niko na ng'ombe. Niko na ng'ombe zangu vizuri sana, lakini sasa zimetu affect mpaka hata zimesumbuliwa sana na drought. Sasa hizi tume experience ya drought ya almost 3 years.
Tuombe God manze kutanyesha.
Sasa unaona tu na migrate, zingine zinakufia kwa mabarabara, but ng'ombe ziko.
Manze naelewa. Ng'ombe ziko.
Yeah.
So tukimalizia show, utaambia nini watu?
Na kitu ya kwanza mimi nitaka kuambia kwa hii maisha hakuna mtu anaweza nanga peke yake. First of all, put God first. Mungu mbele. Haya mengine yatakufuata. Alafu kitu ya pili, ningependa usi lose hope in life. Maisha iko na challenges mob sana.
Okay.
Lakini kenye tunataka kuwa determined, usi lose hope mapema, kuwa determined kenye unataka, hata kama utaenda 100 years ama hata 40 years, hakika utaachieve.
Haya, peana social handle zako. YouTube, TikTok venye unajiita. Wasi wako follow.
So far mimi najiita tu Sangster Mayani, TikTok najiita Sangster Mayani, YouTube Sangster Mayani, Facebook Sangster Mayani, IG Sangster Mayani zote. Yeah, sasa majina zangu.
Okay. Sawa. Kufika hapo tumefika mwisho kwa Mkenya TV Show. Tumekuwa na Sunstar ambaye anafanya ngoma za mapenzi za Kimasai, which is manze ni ngoma zingine interesting sana. I wish tungeweza ku understand hiyo lugha, but I know watu wata understand wote au itaonini sana. Mfollow hapo YouTube yake Sunstar, alafu mkuje tena kwa Mkenya TV msubscribe. Sijui kwa nini wasema na make views zinaenda kuliko hata subscribers manze. Tusukuma hizo vitu zote pamoja tunini. Kutoka kwangu mimi ni Mkenya TV Show. Kumbuka hii show imesponsiwa na Sironi Hotel, iko located Rongai opposite New Life Church. Ingia hapo, wako na place ya massage, wako na gym na wako na food tam sana, na kuna mahali pengine pa kujibamba pia. Hapo unajibamba alafu unatoka ukiwa fiti. Kutoka kwangu ni Mkenya TV Show. Mimi ni Hesbon Mkenya. God bless.
Kuna story inaendelea huku mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni YouTube channel gani na waka waka. Kaa uko unajua, unafaa ujue sai form ni, yeah, Mkenya TV. Form ni Mkenya TV, the 254 made in Kenya, Mkenya TV. Mkenya TV. Yeah. Ushajua form ni.